Ni mwisho wa ujanja kwa jamaa huyu Haisama Ahmed pale alipokamatwa na wengine wawili katika eneo la Kilimani hii leo. Polisi wanasema Haisam Ahmed, Ahmed Ismail Adam na Mohamed El Mutasim ambao ni raia wa Sudan wamekuwa wakiwateka nyara wafanyabiashara jijini Nairobi na kuitisha pesa kabla ya kuachilia. Mtego wa polisi uliwanasa baada ya kumteka nyara mfanyabiashara mmoja raia wa Sudan kwa siku 17 kwenye nyumba hii eneo la Kilimani, Nairobi, na kutaka walipwe shilingi nusu milioni kabla ya kumwachilia.
The main suspect was on the run. It's only until today that we made the arrest. And after making the arrest, we recovered the phone number, that is the telephone that was stolen.
Polisi wanaamini kuwa watatu hao ni sehemu ya genge la kimataifa linalovuna katika biashara hii.
They used to threaten, they used to intimidate, and they even used to effect arrest of the victims.
Watafikishwa mahakamani hapo kesho na kushtakiwa na utekaji nyara na wizi wa mabavu. Na huko Malindi, mahakama imeamrisha polisi kumzuilia mshukiwa wa ugaidi Mahamud Salim Mohamed kwa jina la utani Gasere kwa siku 30 baada ya kujisalimisha kwa polisi hapo jana. Jaji Simon Rotich alitoa agizo hilo baada ya polisi kuomba siku zaidi ili kufanya uchunguzi kuhusu Mahamud anayeshukiwa kuwa mwanachama wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab, huku polisi wakisema kuwa kuna uwezekano amerudi nchini kufanya mashambulizi ya kigaidi kutoka nchi jirani ya Somalia. Victor Kenani, Citizen Nipashe.